Katika kupima walimkuta mtoto ana infection nyingi sana mwilini, na wakakuta kwenye mapafu kuna maji na figo zimepata tatizo.
Aha.
Mi bado hapo niko Moshi, dadangu akanipigia simu akasema mtoto amepata tatizo la figo na kwenye mapafu kumeingia maji.
Ah.
Mtume, niliona mwanangu ndo basi tena, na mwaka huu anaingia darasa la 7.
Ah.
Niliumia sana. Nikapanda basi usiku huo huo nikaja Dar es Salaam.
Ndiyo.
Nilivyokuta mtoto wangu pale hospitali, nilikuta amewekewa oxygen, hawezi kuongea, tumbo limejaa, hata kula hawezi kitu chochote kwa sababu tumbo limejaa sana.
Ah.
Yaani mtume, nilishakata tamaa nilivyomuona yeye, alafu nikamkuta ni mweupe hana damu.
Ndio huyo kitandani.
Ndio huyo hana damu hata moja.
Aha.
Alikuwa na damu kidogo sana, ni mweupe mwili mzima.
Ah.
Madaktari wakaanza kutoa vipimo vingine, tukaenda tukapiga ultrasound ikaonyesha maji yako tumboni.
Ah.
Wakapiga tena CT scan ikaonyesha kwenye tumbo kama kuna na vimelea vinaota kama vitezi kwenye lile tumbo.
Aha.
Lakini kila kipimo dawa alizokuwa anatumia alikuwa hapati nafuu yoyote ile.
Ah.
Baada ya tatizo kuisha, tatizo kwa linazidi kuongezeka. Dadangu akaniambia ngoja niende Kawe nikachukue mafuta na maji.
Ah.
Alivyochukua ile mafuta na maji akaja hospitali. Bahati nzuri kile chumba tulichokuwemo kilikuwa na TV.
Ah. TV.
Tukaanza kujiungamanisha kombo wa familia.
Aha.
Ukisema tumwage maji, mimi namwagia mtoto.
Ah.
Mafuta namnywesha na mpaka anakunywa. Lakini kila nikimpa yale mafuta anajisikia kujisaidia mara kwa mara.
Ah. Alikuwa hajisikii kujisaidia.
Basi dadangu akawa amekuja, alichukua mafuta mengi sana hapa.
Ah.
Tukapanga tuwe tunampa kichupa asubuhi, mchana na jioni. Tukaanza kumpa hivyo hivyo
Ah. Nini? Ah, haleluya.
asubuhi, mchana.
Ah. Mnatakiwa kuamini. Sio lazima mpe kichupa chote. Sawa? Kumpaka unaweza kumpaka, sawa?
Sawa.
Lakini walikuwa wamefika pointi ambayo wanajua kabisa hakuna tumaini la. Tuendelee.
Tulikuwa tumeshakata tamaa kwa kweli. Basi siku kama ya 4 mtoto usiku wa saa 9, kabla ya hapo madaktari walivyokuja wakasema inabidi tumwekee mpira puani kwa ajili labda kuna uchafu ambao uko kwenye tumbo na hii gesi itaweza kutoka. Lakini walivyoweka mtume hakuna kilichotoka hata kimoja. Madaktari wanakuja baada ya masaa 2 kuangalia ile catheter haina kitu. Wakashangaa. Wakaenda wakajadiliana, wakasema tutoboe pembeni hapa.
Wamtoboe.
Ili kama wataweza kutoa hayo maji. Mtume walivyotoboa hakuna kilichotoka.
Tumbo limejaa tu.
Tumbo limejaa, hawezi kula, hawezi kufanya lolote lile. Basi sisi tukawa tunaendelea kumpa yale mafuta. Siku kama ya 6, nakumbuka mkesha wa mwaka mpya, sisi tulikesha na ule mkesha hospitali. Mpaka manesi wakawa kumbe mmeweka Mwamposa, wakawa wanakuja tunaangalia nao kombo wa familia na ule mkesha tuliangalia nao wa pale hiyo hospitali.
Manesi.
Baada ya siku kama 6 mtoto aliamka saa 9 akanyofoa ule mpira wa oxygen. Akaniambia mama, mimi nimepona, akaweza kukaa yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe
Nilishangaa, nikamuita Francis, unasema akameweza kuongea, mama mimi nimepona.
alikuwa haongei.
Alikuwa haongei. Akasema nimepona, akatoa ile oxygen. Sasa nikaa nasema akitoa hiyo oxygen sasa atakufa kwa sababu amemwekea kumsaidia kupumua.
Akachomoa.
Akachomoa yeye. Nikawafuata manesi nikawaambia mtoto amechomoa oxygen. Manesi wakaenda kumwangalia wakasema mbona anaanza kupumua vizuri. Wakawapigia madaktari usiku kama wa saa 8 saa 9. Wakaja kuangalia wakasema mtoto anapumua vizuri na tumbo limeshuka.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kufika kesho yake asubuhi, daktari wake ambaye alimpima wa watoto, ambaye naye alikuwa amekuta infection ilikuwa kali sana, kuja namkuta Francis tumbo limeisha na amekaa. Alishangaa akasema, tumbo limeenda wapi? Mbona kuna vipimo tumevituma nje, tunasubiri vituletee majibu, lakini mbona mtoto amepona? Acha tuingie kwenye vipimo vingine kwa hapa sisi tena tuangalie. Wakati wameenda kuangalia walikuta maji hamna, Figo ziko vizuri, mapafu yako vizuri. Siku ya tatu yake tuliruhusiwa
Siku ya tatu mkaruhusiwa.
Tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Na unavyomuona hapa anaendelea vizuri. Niseme sitamrudisha shule mpaka nimlete hapa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Ai, adui anataka kucheza na uzao wako, hata cheza na watoto wako tena in Jesus name. Omba mafuta. Umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Mighty name of Jesus, I bless you. Atukuzwe Mungu aliyeponya uzao wako, na wewe pokea baraka, nuru yako ikang'ae. Mighty name of Jesus.